Karibu tena mtazamaji, tukiangazia spoti. Mashindano ya mbio za magari ya dunia ya WRC yameng'oa nanga hii leo katika bustani ya jumba la mikutano ya kimataifa la KICC kwenye uzinduzi ulioongozwa na Rais William Ruto. Magari hayo yameelekea Kasarani aliko mwanahabari wetu mwanaspoti Joshua Makori. Na Makori, magari yameanza kufika na umeshuhudia nini?
Kuntu, kuntu, kuntu kabisa Nuru, kiukweli niko katika anga na ardhi ya Kasarani, si mbali sana na uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, mahali ambapo magari yameshaanza kuingia ingia hapa. Yameingia kama magari zaidi ya matano baada ya kuondoka katika maeneo ya KICC. Na umesema Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais wa tano William Samoei Ruto amekwisha kuyaanzisha rasmi, na kumbuka kwamba mara hii yanafanyika katika maeneo ambayo kiukweli ni hapa Nairobi, alafu anakwenda katika kule Naivasha ndani ya kaunti ya Nakuru, na yanafanyika msimu wa Pasaka, msimu ambao kiukweli ni kwamba Wakristo wanakuwa wanasherehekea kabisa msimu huu wa Kwaresma ambao utakuwa unatamatika rasmi siku ya Jumapili. Kumbuka kwamba kesho ndo mwana kondoo wa Mungu atakuwa anasulubishwa na kufa na atakaa ndani ya kaburi kwa siku tatu. Siku ya Jumapili ndio atakuwa anafufuka, na ni siku ambayo kiukweli mshindi wa makala ya mwaka 2024 mashindano ya mbio za magari ya Safari Rally, ikiwa ni raundi ya Kenya na raundi ya bara Afrika, mshindi atakuwa anatambulishwa rasmi kule katika maeneo ya Naivasha ndani ya kaunti ya Nakuru. Anafanyika kwa mara ya kwanza kabisa hapa Kenya ikiwa ni mwaka 1953, imechanika na kupita miaka 71, miongo saba na mwaka mmoja juu yake, yakafanyika hadi mwaka 2002. Mwisho aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya ambaye kwa sasa ni hayati Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa yuko hai na ndiye anaondoka madarakani, yakaondolewa Kenya, yakakawia tena kwa miaka 18. Janga la homa ya corona likaongezwa mwaka mwingine mmoja juu, ikakuwa ni miaka 19 hayajafanyika Kenya, na ndio mwanzo tu sasa amekwisha kurejea mwaka 2021. Atafanyika Kenya kwa miaka 6 inayokuja tangia mwaka 2021. Na ukiangalia hapa tayari magari ndio mwanzo tu yanaingia ingia, mashabiki wameshaingia hapa katika Kasarani angalau kuangalia angalia, wasije akaambiwa kwamba ilikwenda kwendaje. Hawataki hadithi, wanataka wenyewe wajionee, alafu ndo wahadithie mambo yanafanyika fanyikaje. Na haraka upesi, nataka niseme na mashabiki wawili watatu ambao wamekuja hapa Kasarani kwa faida ya kuangalia mashindano haya, makala mwaka 2024, mashindano ambayo yamesubiriwa kwa hamu na hamumu, yamesubiriwa kwa hamu na gamu kwa faida kubwa kabisa wa Kenya wakiwa wako katika msimu wa Pasaka, na pia waweze kuangalia haya mashindano. Mwanzo, jina lako unaitwa nani na umetoka wapi na ni nini hasa kimekupa msukumo kuja hapa Kasarani kuangalia haya mashindano? Jitawale, unaweza kuongea hata Kizungu.
I am Lawrence Sagai, and I've come to watch the Kasarani special stage. This is the first day of the rally. This is the first stage, so we expect it to be very exciting. You can get all the cars, see them all brand new, see them the first competitive run. So tunawakaribisha madereva wote kutoka nchi tofauti. This is the biggest sporting event in Kenya and maybe the biggest sporting event in Africa, motor sporting event. So inafaa tuwakaribishe, tukuwe na starehe. Let us enjoy a unique occasion that will highlight Kenya, highlight the beauty of our country, highlight what we have in this country to offer, and also appreciate this exceptional competition.
Naona hujaja peke yako. Lazima uandamane na wenzako pia, ni muhimu sana kuja na marafiki na jamaa na ndugu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, wako, kuna watu wengi, kuna familia hapa, kuna marafiki, so kuna watu wengi na Kenya mzima pia ina watch hii rally.
And what is your take yakifanyika msimu wa Pasaka?
Unajua historically Safari Rally ilikuwa wakati wa Easter. Inafaa tukumbuke kila kitu Safari Rally, na above all tukumbuke Mungu wakati huu. So I think inabidi to celebrate the special spiritual occasion ya Easter, na pia tuwe na hiyo sherehe ya safari, na pia tu enjoy Safari Rally pia.
Kwa hiyo kutoka Kasarani, Vasha ndo mambo yako ya mwisho?
Nitaona itategemea, lakini nitafuata rally hii weekend mzima. In between going to church nitakuwa nafuata hii rally pia.
Rally ndo your sport.
Ah yes, completely. Completely.
Asante sana, kila la heri.
Sawa, hakuna.
Huyo ni moja kati ya mashabiki ambao pia wako hapa kwa faida kubwa ya kuangalia magari, wanapenda sana, nimeona yakipita huwa wanasherehekea kweli kweli. Alafu niseme na mwingine hapa pia. Mwanzo, jina lako naitwa nani?
Mi naitwa Eric Ochieng, mkazi wa hapa, sio mbali sana. Nimefika hapa kujionea, naweza sema tulifika hapa saa 3 asubuhi. Kulikuwa na manyunyunyu kidogo, lakini kwa sasa kuna angaa, jua imewaka kabisa na tunaona vumbi, na huwa nasema kwa kelele, vumbi na jua, hiyo ndio rali sasa. Kwangu hiyo ndio rali. Naipenda na niko hapa kwa sababu ya kuona ya magari yakikimbia. Yeah.
Ni msimu wa Pasaka kweli kweli.
Kweli msimu wa Pasaka na ndio maana tumepatikana. Unajua msimu ni msimu wa furaha, lazima tujitokeze. Na kweli naweza sema ukiangalia mashabiki wa Kenya wamejaa, na kweli pia nikiangalia wa Uganda wamejitokeza na wanaonekana. Sasa naweza sema wa Kenya pia wakuje, wafike na tumbuize watu pia kwa sherehe, mbwembwe na kila kitu yenye tunaweza.
Unaangalia spoti inaleta watu pamoja.
Kabisa kabisa, kwa sababu hapa tuangalie ni nani kutoka wapi. Ingawa sasa hivi tunasema kuna Watanzania, kuna wa Uganda, lakini Wakenya tunajiita Wakenya. Yaani unapata tunasema Wakenya, sio nani na nani, lakini Wakenya. Sasa tunajumuika kuwa Wakenya na tunawafurahia pia.
Unakwenda Naivasha pia?
Naivasha naiona na msukumo iko. Sasa ni uwezo tu wa kifedha, nikiipata nitakuwa pale. Haya, asante.
Mungu ajalie. Asante sana. Huyo ni moja kati ya mashabiki pia ambao walifika hapa mapema mida ya saa 3 kwa faida ya kutopitwa na jambo lolote. Na hapa mimi kiukweli, Joshua Makori mwanaspoti, sina la mno ila kumpokeza Nuru tena kwa heshima kubwa aweze kuhitimisha awamu ya NTV Adhuhuri. Nuru, kwako.
Naam, shukran sana Joshua Makori. Mtazamaji, Joshua atakuwa anaendelea tu kufuatilia mashindano hayo ya Safari Rally WRC ambayo atakuwa anaendelea wikendi nzima, mtazamaji.